Tamasha la 14 Jinsia TGNP Mtandao lililowakutanisha takribani washiriki 2000 kutoka katika taasisi binafsi, watendaji wa serikali na viongozi wa kisiasa wa halmashauri zote za wilaya hapa nchini limemalizika jijini Dar es Salaam, huku kukiwa na ari na hamasa mpya kupigania haki na usawa kwa ngazi zote za uongozi. Makamu mwenyekiti wa chama cha wabunge wanawake nchini Susan Lyimo na katibu mkuu wa chama cha UDP Saumu Rashid wanaelezea hamasa walioipata wanawake katika kujengeana uwezo na uthubutu wa kuwania nafasi za uongozi kwa lengo la kuwasilisha ajenda ya sauti za wanawake ili ziingizwe kwenye ilani ya vyama vya siasa nchini.
Naitwa Susan Lyimo, ni makamu mwenyekiti wa chama cha wabunge wanawake Tanzania, lakini vile vile ni makamu mwenyekiti wa Ulingo, kwa maana ya jukwaa la wanawake whether wana vyama au hawana, ambao wako nje ya siasa, nje ya bunge. Kwa hiyo nina nafasi mbili, lakini vile vile kwenye chama changu ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Wazee Taifa. Siku zote umoja ni nguvu. Pamoja na kwamba tunatoka kwenye vyama tofauti, na kama unavyojua mtandao wa wanawake Tanzania TGNP hauna affiliation na vyama, unajitegemea. Kwa hiyo sisi pamoja kwamba ni wanasiasa, lakini tunafarijika sana kuona tunafanya kazi na TGNP, kwa sababu kama unavyojua wanasiasa wengi na hata wasio wanasiasa tunategemea zaidi takwimu. Kwa hiyo TGNP kwa muda mrefu wamekuwa wakitusaidia sana kwenye masuala ya takwimu, kwa sababu tunasema kama huna data, kama hujafanya utafiti, huna haki ya kuongea. Kwa hiyo kwa kweli tumekuwa tukifanya na TGNP kwa muda mrefu. As long as mfumo wetu uko hivi, ataendelea hivyo, lakini kama nilivyosema tunajengeana uwezo. Ndio sababu kwa mfano ndani ya bunge kama nilivyosema tuna hicho chama cha bunge wanawake ambao tunafanya mafunzo ya pamoja, tunaita kwa mfano TGNP, wanatuelewesha, tunaulizana maswali na nini, tunajengeana uwezo hapa na pale. Kwa hiyo lengo ni sisi kuwa imara zaidi, kuwa na uthubutu zaidi, lakini sasa utakwenda kwenye jimbo, utaenda kupambana ndani ya chama chako.
Naitwa Saum Rashidi, ni katibu mkuu kutoka chama cha UDP. Tuko hapa leo kuhakikisha sauti zetu kama wanawake zinaingizwa katika ilani za vyama mbalimbali, kwani tunaona kwamba ajenda ya mwanamke ni turufu ya ushindi. Wanawake tuna changamoto kubwa katika mambo mbalimbali ambayo kama wanawake tumekaa na kukusanya sauti za wanawake mbalimbali ili ziweze kusikika na kufanyiwa kazi. Tuna madai kutoka kwenye vyama vya siasa, kutoka kwenye serikali, kutoka kwa wagombea wenyewe, kila mmoja aweze kutimiza nafasi yake ya uwajibikaji. Tunaamini kabisa kila mmoja akitimiza tutafikia lengo letu la kuwa na wanawake wengi kwenye vyombo vya maamuzi ambavyo ni haki yetu ya msingi, kwani serikali yetu imeridhia, na kama tunavyoona kwenye malengo endelevu, lengo la 5 ni kuwa na usawa wa kijinsia.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhiwa ilani ya 5 ya uchaguzi ya wanawake, mkurugenzi wa jinsia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Julius Mbilinyi amesema ni jukumu la kina mama kutumia fursa zilizopo za kuwania uongozi ili kuleta usawa wa kijinsia.
Kama wanajamii tunalo jukumu kubwa kuziona hizo fursa na kuzitumia. Kwanza kuziona, pili kuzitumia. Itashangaza sana tukabaki tunalalamika na fursa zipo mikononi mwetu. Kwa hiyo nitoe rai kwa kila mmoja wetu akawe chachu na balozi mzuri wa kuhakikisha fursa tulizonazo zinatumika kwa 100% ili kuleta mabadiliko tunayoyatarajia. Nimefurahi karibu kila kundi nilivyokuwa nasikiliza kwamba swala la elimu, kujitambua na dhamira ya kuleta mabadiliko ni la msingi katika kuhakikisha tunaleta usawa wa kijinsia. Na mimi naamini masuala yote tuliyozungumza humu yanawezekana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa TGNP Mtandao Lilian Liundi amesema kuwa wanawake wanao fursa ya kusimama kwa umoja wao, kuungana mkono bila kujali itikadi za vyama vyao vya kisiasa wakati wa kuwania nafasi za uongozi.
Sisi tunachoangalia, hata ukiangalia, ndio maana kuna vyama vya wanawake wa bunge, sasa hivi kuna vyama vya wanawake madiwani, kwamba haviangalii chama, wanaangalia ajenda ya mwanamke. Lakini pia tunapoangalia ajenda ya mwanamke tunaangalia pia na uwezo. Kwa ndio maana pia tunatoa wito kwamba hata vyama vinaposimamisha wagombea, tunajua kuna wanawake wengi sana wenye uwezo. Wanapoweka mwanamke kugombea, pia asiwekwe tu kwa sababu ni mwanamke, lakini awekwe mwanamke ambaye ana uwezo.
Kwa hiyo hiyo kusema kwamba mwanamke wa chama hiki amsapoti mwanamke wa chama kile ni muhimu, lakini pia lazima mwanamke ambaye amesimama awe ana uwezo, sio kwamba amesimama tu. Sasa nyingine ndio vyama vinafanya makosa hayo, kusimamisha tu mtu mradi wamesimamisha, lakini lazima kiangalie kigezo cha uwezo, kwa sababu tunaamini kwamba tumefanya mafunzo sana kwa wanawake wenye uwezo wapo. Wanawake tunatakiwa pia tuache siasa za vyama sana, tuungane kwa ajili ya ajenda ya wanawake, kwa sababu sisi tunachoangalia ni matatizo yetu kama wanawake, lakini tukiendelea kuvaa makoti hayo ya vyama saa nyingine huwa yanatupotosha sisi. Kwa hiyo ndio maana tunasema tusimame kwa umoja wetu, sisi tusimamishe ajenda yetu ya mwanamke. Na kusema kweli, kama mwanamke wa chama A anagombea na mtu anamuona ana uwezo na pia anaona kuna uwezekano, kwa sababu pia mtu unaweza ukajua kabisa kwamba kuna uwezekano yani wa huyu mtu kushinda. Kwa hiyo inakuwa si vizuri sana kuendelea kupambana wanawake kwa wanawake, japo saa nyingine hilo halizuiliki. Katika elimu iliyotolewa na hamasa iliyotolewa, kusema kweli, wanawake wengine wameshawishika na wengine wamesema kwamba watajitokeza. Japokuwa hayo yalikuwa ni madhumuni ambayo hayakuwa tarajiwa kwenye tamasha, lakini ni matokeo ambayo ni chanya, kwamba wamesema kwamba bila kutaja chama, kwa sababu sisi hatunaga vyama kwenye shirika letu, bila kutaja chama, lakini wamesema tu kwamba wamehamasika, watakaporudi makwao wataweza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Hicho ni kitu kizuri sana.
Okay, labda unatoa wito gani sasa? Tamasha limekwisha na watu wamekwenda huko wanakoenda, wakafanye nini baada ya tamasha hili?
Tamasha limekwisha na watu wanarudi makwao, lakini tumetengeneza mpango kazi kwamba masuala makuu yaliyojitokeza na watu wanaenda kuyatekeleza katika ngazi mbalimbali. Na sisi tumetengeneza kazi data ya washiriki wote. Tutaendelea kuwatumia ujumbe mbalimbali za kuendelea kufuatilia kwamba wanafanya nini huko walipo, lakini pia tumewahamasisha sana swala la kushirikiana wao wenyewe kwa wenyewe, kutengeneza mitandao networks, ili waweze kuendelea kubadilishana mawazo. Kwa hiyo tuna imani kwamba wataendelea kubadilishana mawazo, kujifunza kutoka mtu mwingine kwa wenzao, lakini sisi kazi yetu kubwa pia itakuwa ni kufuatilia, na pale ambapo labda kunahitajika kuendelea kuimarisha uwezo, kuinua uwezo wao, tutaendelea kufanya hivyo.
Wanawake wote hongera, wanawake wote hongera, hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi, haki ya kumiliki rasilimali zetu ni haki yetu sote tunaidai. Ni haki yetu sote tunaidai. Ni haki yetu sote tunaidai. Mimba za utotoni, rushwa ya ngono, ukeketaji na vipigo, wanawake tunakataa.
Kutoka hapa Mabibo jijini Dar es Salaam, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetu Online TV.